Kwingineko ni kwamba waziri wa usalama wa kitaifa Profesa Kithure Kindiki ametangaza kuwa kero ya kucheleweshwa kwa uchapishaji wa vyeti vya usafiri au paspoti imetatuliwa baada ya mikakati kadhaa kuwekwa. Kulingana na Kindiki, mrundiko wa uchapishaji uliofikia vyeti 724,000 mwezi jana umepunguka hadi paspoti 50,000. Kindiki ametangaza kuwa kuanzia mwezi ujao itachukua siku 21 kufanikisha utaratibu mzima wa kutoa paspoti na pia kipindi hiki kitapunguzwa hadi siku 7 kuanzia mwezi Agosti na siku 3 kuanzia mwezi Novemba. Aidha, Kindiki amesema watu 17 ikiwemo wafanyikazi wa idara ya uhamiaji wamekamatwa kuhusiana na tuhuma za kuwalazimisha watu wanaosaka paspoti na kuwafungulia mashtaka kwa kudai ufisadi ama kudai hongo. Kindiki pia amewashukuru Wakenya kwa uvumilivu wao na kutoa nafasi ya mabadiliko ya kisasa kuboresha utendakazi katika jumba la Nyayo, huku akiahidi kupiga msasa zaidi idara hiyo ili kuimarisha utaratibu wa kutoa vyeti vya usafiri.